Kizinga, gusa achia, tubaki ligi kuu bwana, sio gusa achia twende robo finali tena bwana. Imekuwa ni game ya kitofauti, matarajio yenu, lakini na vile ilivyotokea imekuwa ni vitu viwili tofauti. Pengine kwako wewe ulivyouangalia mchezo, umeangalia mchezo wa design gani leo?
Nimeuangalia mchezo kwa namna ya kipekee. Kwanza kwangu mimi ni wapongeze wachezaji, benchi la ufundi, yes, kwa ujumla wamepambana. Lazima tukubali, utakuwa sio mtu wa mpira, utakuwa ni mchoyo wa fadhila kama usiposhukuru hata kwa hichi kidogo kilichopatikana. Dar es Salaam Young Africans tunakumbuka tulikuwa kwenye wakati mgumu sana, wakati ambao yani hata haya matokeo tusingefika huku, hata hizi pointi ngapi 8 tulizozipata tusingezipata, lakini wachezaji wetu wamepambana kwa kiasi kikubwa, benchi la ufundi limepambana, viongozi wetu wamepambana. Unaweza kuona mabadiliko yaliyofanyika ya haraka, kumtafuta mwalimu wa haraka, kumtafuta mtu mwingine tena wa fitness kwa haraka zaidi, kwa lengo la kufanya nini? Kuinusuru timu iwe na fitness. Na mwalimu alisema wachezaji ni wazuri, timu iko vizuri, lakini fitness imeshuka. Kwa hiyo kuna namna fulani ya kutakiwa hawa watu wapate fitness. Mwalimu aliyekuwa anafanya fitness unaona naye kiwango fulani hivi kama fitness imeshuka naye pia. Kwa hiyo wamefanya mabadiliko, fitness imekuja, wachezaji tukaanza kuona wana perform vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi sikutegemea matokeo haya. Nilitegemea kuona kwamba tunapata ushindi, gusa achia twende robo, tunakwenda robo. Lakini wakati mimi najipanga hivyo kugusa achia niende robo, lakini pia kuna mtu ambaye anajipanga naye aguse achia niziwie nisiende robo. Kwa hiyo tumekutana watu wawili, nagusa achia niende robo, yeye anagusa achia kunirudisha nyuma nisiende robo. Kwa hiyo yeye amefanikiwa kwa malengo yake, alikuwa ni kuhitaji sare na ameipata sare. Ya mimi ni mahitaji yangu mimi ni kupata pointi 3, nimezikosa. Nasema asante Mungu kwa sababu sio wote wanatakiwa kufika fainali. Ya kwa sababu hata yeye anakokwenda anaweza kakua kigingi kama hatojiandaa vizuri. Akijiandaa vizuri atakwenda mpaka fainali. Yes, lazima ukubali. Yeah.
Mmeitumia kalkuleta vizuri kwenye michezo mitatu. Mmetoa sare mchezo mmoja, mmeshinda michezo miwili kwenye hii michezo mitatu ya mwisho. Mchezo wa leo mmeshindwa kuitumia kalkuleta vizuri. MC Alger waliwaweza sehemu gani mpaka ikaonekana kwenu nyinyi imekuwa ni ngumu kulifungua lango la MC Alger?
MC Alger kwanza walikuja na plani mbili. Kwangu mimi binafsi, kwa namna nilivyotazama mchezo, wamekuja na game plan mbili. Game plan ya kwanza ni kuhakikisha wanatublock katika zile sehemu zetu ambazo tunakuwa tunatumia. Tunapita wapi, tunapita wapi. Wamekuwa wameingia kwa game plan ya kutusoma, wametublock katika zile njia zetu. Game plan ya pili ni kwa namna ambavyo wamekuwa wakijiangusha. Wametumia muda mwingi sana kuharibu radha ya mpira. Hatuwezi kushangaa kwa sababu ni kawaida yao, ndio falsafa zao, ndio mpira wao Waarabu. Umeona ni kiasi gani radha ya mpira ilibadilika ikawa tofauti. Sikutegemea kuona mpira wa ovyo kama huo kwa kutoka kwa upande wao. Lakini kwa sababu ndio taratibu zao, basi tunasema asante Mungu. Walikuwa wanajiangusha muda wote mpaka mpira ukafikia hatua uwanja wote ukazima, kwa sababu radha inapotea, wanajiangusha muda wote. Kwa hiyo tunasema game hiyo plani walizoingia nazo zimewasaidia.
Okay.
Yeah.
Nimeongea pale na watani wenu wanasema kwamba mmeizalilisha nchi bwana. Robo fainali sio kwa kila mmoja. Kumfunga Mwarabu sio kila mtu anaweza kumfunga Mwarabu bwana.
Kwa sababu ni maoni yake aliyesema hivyo, wacha tuendelee kusikiliza maoni yake kwa sababu hata sisi tuna mitazamo yetu. Kwangu mimi ukiniuliza, nitakwambia moja kati ya timu bora kabisa ni Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans kwa nini bora? Mpaka sasa hivi yuko anatoka, anaondolewa kwenye michuano gani? Labda wewe nikuulize wewe. Klabu bingwa. Klabu bingwa Simba alikuwa haitaki. Alikuwa anaitaka. Simba amekwenda kucheza michuano ya shirikisho akiwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu kwenye ligi. Nafasi ya tatu kwenye ligi umefaulu? Nakuuliza wewe, unakwenda kucheza michuano ya shirikisho ukiwa umetokea nafasi ya tatu kwenye ligi yako, umefaulu? Simba unaifahamu wewe katika ardhi ya Tanzania, mara ya mwisho lini kushika nafasi ya tatu kwenye michuano ya ligi ya ndani? Simba ni muda mrefu amefaulu, amefeli. Kwa hiyo anakwenda kama mtu aliyefeli kucheza kwenye michuano ya CAF. Na ukiwaambia sasa hivi wana Simba popote ulipo, mtu wa Simba popote alipo, muulize unashiriki wewe michuano gani? Hakuna mwana Simba atakayekwambia anashiriki michuano ya shirikisho, atakwambia michuano ya CAF. Wanashindwa kutamka position waliokuwa nayo kwamba ni michuano ambayo wao wamefeli, ndio maana wako huku. Na hii michuano ya watu ambao wamefeli, michuano ya CAF sio kila mtu anakaa, kwa sababu kuna michuano ya CAF wanashiriki wakina mama, wadada, umenielewa bwana? Kuna michuano ya CAF ya chani, hiyo yote inasimamiwa na CAF, umenielewa? Kwa ni vyema ukatamka wewe uko position gani. Dar es Salaam Young Africans tumetoka kwenye position tuliyokuwa nayo. Sisi ni familia ya CAF, moja kati ya watu bora kabisa kwenye macho ya CAF ni Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wana mashabiki waliokuwa bora, na nimepata taarifa kwamba CAF wamesikitika sana kwa sababu walitoa tuzo kuwapa Mashabiki wa Simba, lakini hawakujua kwamba ndani yao wana chembe chembe za Kiuarabu. Na tuwaambie kitu kimoja. Kwa kuwa mmekuwa watu wa hovyo, mmeamua kuungana na Waarabu. Sasa Waarabu tabia zao ni za kufungiwa na kung'oa viti na kufanya uharibifu katika michuano ya Kafu. Moja kati ya watoto watukutu kwenye michuano ya Kafu ni Waarabu. Sasa tunawaambia watu wa Simba, nanyi pia kwa sababu mmeungana na familia ya hovyo, nendeni sasa mkaige tabia za Waarabu. Tabia ya kwanza ni kufanya uhalifu kwa kufungiwa, mmeifanya. Tabia ya pili, nendeni sasa mkajiangushe angushe, kwa sababu ndio utamaduni wao. Muda wote wanajiangusha angusha, kwa sababu kesho wanacheza na Waarabu, basi wakautumia muda huo kwa ajili ya kwenda kuanguka anguka. Yaani ukichukua mpira Kibu, jiangushe. Ukichukua mpira sijui nani, jiangushe, lala sana tu, kwa sababu ndio utamaduni wa Waarabu, utakufaeni kwa sababu nanyi pia mmeshakuwa Waarabu weusi. Yeah.
Sawa. Bwana, tumalize na hili. Tumeuangalia leo mchezo. Wachezaji wengi wamejitoa sana leo, akina Kibwana, akina Diarra anaokoa lile goli, mpira wa hatari sana anaokoa. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuvutia, ambao unaweza ukasema huyu kwangu mimi man of the match ni nani?
Kwangu mimi ni Kibwana. Kibwana Shomari, japokuwa wachezaji wote nawapongeza kwa kuwa na mchezo mzuri, wamepambana vizuri. Kiukweli kabisa, yani mimi siwadai wachezaji wangu. Siwadai, ila wao wananidai na pia na uongozi unanidai. Unanidai nini? Mimi ni kapteni na nahodha wa mashabiki. Nina sababu ya kuwahamasisha mashabiki wote kuhakikisha wanatoka kwenye ushabiki kwenda kuwa wanachama, wakajipatia kadi yao, umenielewa bwana? Kwa lengo la kuipushi klabu tupate wachezaji wengine wakina Pacome, wakina Azizi wapya na wachezaji wa gharama sana. Ya kwangu mimi Kibwana amekuwa bora kwa sababu ukimwangalia Kibwana amekuwa na mwendelezo mzuri. Moja kati ya sifa aliyokuwa nayo Kibwana ni sifa ya kuwa ana karaha kwa mchezaji anayecheza naye. Yaani ile kumkarahisha, ni mfupi ambaye hawezi kucheza mipira mirefu, mipira ya juu. Lakini ujanja anaofanya ni wa kumpa karaha yule ambaye anakwenda kukabana naye. Yaani ni man to man. Asimpe nafasi ya yule kutaka kumpiga chenga akimbie. Anampa nafasi man to man, yani anakuwa naye mwanzo mwisho. Anamkarahisha mpaka yule bwana anakosa plan. Sababu kumbuka winga anakuwa na plani ya kumtoka beki, na beki nao unatakiwa uwe na plani ya kumzuia yule pale. Unamzuia vipi? Ni akili yako. Kwangu mimi Kibwana amekuwa bora sana na wachezaji wengine wamekuwa bora, wamejitoma. Tunaona kabisa Kia Azizi Stefano alikuwa anajaribu kutafuta nafasi kujisogezea kwenye mguu wake, kwa sababu unaona kuna nafasi alipata mguu wa kulia alishindwa kutumia kwa sababu sio position yake, lakini alikuwa anajisetia mara nyingi ili apige, lakini nafasi zimekuwa adimu, hazikuweza kutokea kwake. Yeah.
Kwa michezo aliyocheza sasa hivi Young Africans, kwa michezo ambayo ameiongoza Sead Ramovic Young Africans, bado kuna hitajiko lake la kuendelea kuwepo ndani ya Young Africans.
Tena sana. Moja kati ya makocha ambao kwanza mimi niseme uongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans sina shaka nao. Wanachokifanya, wanachokiamua kwetu sisi kinakuwa ni bora. Baba mzuri ni yule anakwenda kutafuta chakula kizuri kwa ajili ya familia. Baba mzuri ni yule ambaye anafanya maandalizi makubwa kwa ajili ya familia. Hakika injinia ni baba bora. Ni baba kabisa ambaye anajua familia yake inataka nini. Umenielewa bwana? Kwa hiyo injinia anakwenda kututafutia wachezaji wazuri, anatuletea kocha mzuri, anatuletea. Kwa hiyo huyu ni kocha mzuri ambaye tuko naye. Umenielewa bwana? Kwangu mimi ni kocha mzuri sana na tutatamba naye na tutakuwa naye kwa sababu unaona mifumo anayoifanya. Gusa achia twende kwao tunaona. Ukiachana na sare ya leo na kupoteza mchezo wa Al Hilal ya Sudani hapa kwa Mkapa. Kwangu mimi nasema ule mchezo wa Al Hilal ya Sudani haukuwa mchezo wake yeye. Kwa sababu yeye na michezo mingine iliyokuwa no, alianza mchezo wa Al Hilal ya Sudani. Kwangu mimi haukuwa mchezo wake kwa sababu ni kocha ambaye amefika siku mbili kuelekea kwenye mchezo au siku tatu kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo hakuna sumu yoyote aliyopenyeza kwa wachezaji, nendeni mkafanye kazi. Zaidi kwangu mimi alikuwa ni msimamizi tu wa kuhamasisha kama wanavyohamasisha wengine, lakini wachezaji walikuwa wanaishi kwenye mifumo ya Gamondi. Kwa sababu unapoacha kazi au unapomalizana lazima kuna ripoti utaacha mezani. Kwa hiyo ile ripoti inakuwa ni mwendelezo na benchi la ufundi lilokuwepo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kocha bora, ni kocha mzuri ambaye tutakuwa naye, tutatamba naye. Basi tunamwombea Mungu ampe afya njema ili aweze kutufundishia timu yetu, kutufikisha mbali. Leo tumeishia hapa, inshallah Mungu akitufanyia wepesi tutafika mbali zaidi, sababu viongozi wazuri tunao, wachezaji wazuri tunao, mipango tunayo. Yes.
Bwana, shukrani sana.
Bana, asante sana.